Wenzangu kati ya Alliance kwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa ufunguzi, ukiwa ni katika harakati ya kuelekea kutamatisha kombe la dunia, iwe mwanzo pia wa mashindano mapya ya upande wa Wakimbizi Cup. Moja kati ya mchezo ambao umeshika hatamu
Tochino modogo na washa giucha eno kamera eno stand amboko.
ya Green Gold ndani ya dakika 90 ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi,
Bakana mona olobi ole polisi na stand. Ya ile sawa.
mchezo ambao ndio kukusanya alama tatu za kombe.
Kama tume abino tango bandoro ya.
Kazi kwenu wachezaji vilabu, lakini ikiwa kuna rais wa kilabu kati ya Mana Dekali na Alliance, basi niombe mmoja afike kwa dakika moja tu aongee kwa niaba ya hizi timu mbili pale, na ikiwa hakuna basi turuhusu waamuzi, endeleeni na mambo yenu. Karibu.
Na timu ya Alliance de Force ambapo Manakali wametoka kuchukua ubingwa wao bila kuguswa na timu yoyote ndani ya kambi, na hii ni mechi ya ufunguzi wa ligi ya Mkimbizi Cup, na siku ya leo ni kwamba tunakwenda kupeperusha matokeo yote live live bila chenga kwenye skrini yako ya simu, na bila kusahau ni sauti ya Braziliano kwa Tumesijo, tangazaji lako la muda wote ndani ya kambi, ambapo mwalimu wa timu ya Manakali alianza na Estoache namba 1, ambapo namba 2 amempa Uzi Rashidi, na bila kusahau kwenye upande wa namba 3 ni Kashindi, namba 4 amecheza Ndume ambapo amevalia uzi namba 2 mgongoni, na Ramazani nambari 14, bila shaka Etongano ambaye amevalia uzi namba 8 mgongoni, Rodrigo namba 24 na Mashirini ambapo amevaa uzi nambari 13. Kwamba nambari 10 Dieudonne Amesi ndiye MVP wa msimu ambao umepita na ndiye nahodha kwenye upande wa Manakali, na upande wa Alliance bila shaka namba 1 amekwenda kuchukulia Phil Onana Evariste Msimbwa ambapo amevalia uzi namba 16, namba 12 ni Zimbwi, bila kusahau nambari 6 mgongoni amevalia ni Zakaria beki wa kati huyu The Wing ambapo amevalia uzi namba 3 ukuta sana kaza wa kaza. Na hichi hapa ni kikao cha wageni waalikwa pamoja na serikali kwa kutupa kibali. Ni sauti ya Bima ya Kinwa, tunakwenda kumsikiliza.
Mtumishi uwanja wa
Ya ameacha hotuba nzuri kwa Ilangi nabii wa kambi kwa huduma za maombi.
Mungu ametusaidia. Ninaomba kuanza wachezaji, washabiki pia na ili ligi ishe kwa amani.
Twende mshuti Ilangi. Nenda nenda. Toa mic. Toa mic, toa mic.
Ili kumshirikisha Mungu katika michezo inafurahisha kambi, ila Mungu atusaidie tuanze vizuri na tumalize vizuri. Kila jambo tulitangulize Mungu. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ligi hii tunaikabidhi mikononi mwako. Sisi kama makamishna tumeamua kuchangia kwenye usalama wetu wanaotulinda katika usalama wa kambi hii, kushirikiana nao nasi. Mungu tumekualika uwe kiongozi kuanza mwanzo wa ligi hadi mwisho wa ligi. Neema yako iwe nasi, ligi iende salama na imalizike salama. Utukufu wako uwe nasi na mkono wako mrefu uwe juu yetu sote kwa mamlaka ya mbingu. Amen. Tunaomba. Asante sana mtu, Mungu akubariki pia.
Kipindi cha kwanza ngozi ipo kati kwa ajili ya mechi ya ufumbuzi Manakali dhidi ya Alliance de Force nahodha Mikalos, na bila shaka ni Cesare ndiye anakwenda kuanzisha mpira hapo kwa ajili ya kwenda kufungua dimba hili. Shuhudia kipenga cha maamuzi kimesikika, ni saa 10 dakika 29 majira ya Nyarugusu. Mpira umekwisha kuanzishwa Mana Kali na ball pembeni yake nani huyu amechukua mpira? Jedone Ferran. Seba amepika nje na Dewenge kwenye umiliki wa ball, lakini Valente kipenga cha mwamuzi kimesikika kusema kwamba Dewenge umetenda madhambi au la. Tushuhudie nyuma ya mpira Dewenge amefika kwake Zakaria. Zakaria amecheza mpira mzuri kwake Donate. Donate amezuiliwa naye mchezaji nambari 3 Mali ni kwenye umiliki wa Alliance, amepiga mpira mkubwa kumtafuta Mikalos. Lakini walikwambia kwamba speed ndo mchawi. Mikalos ameshindwa kuzuia mpira ambao alikwenda kupewa pasi nzuri, ambapo ni pasi ya upendo alipewa na Jedone. Wamekwisha kuanzisha mpira Mana Kali faster faster kwake nambari 24, bila shaka huyo atakuwa ni Rodrigo. Amecheza mali pembeni kumtafuta Die Zimbu. Sasa na mali Alliance de Force. Rodrigo na mali ameweka mali vizuri hapa pembeni kumtafuta Leshen. Ameweka mpira kwake Jedone MVP msimu ambao amefika nambari 10 mgongoni. Yuko na mali, amechachafu ya kwanza wa pili mali, kwa mali na Dewenge. Dewenge amemkataa na kumwambia kwamba atafuta njia nyingine. Vumbi imekwisha kuonekana pembeni hapa mali kwake, bila shaka ni Ekiochi huyu. Ekiochi amekwisha kuchukua mpira na nao anaendelea kutamba nao. Ekiochi na ball ameweka mpira kwake Cesar. Cesar namba 7 ameona mpira maeneo sahihi ni kwake Dieudonne. Dona katikati ya uwanja na mpira anao na kuweka mali tena kwake Zakaria. Zakaria wapi ataweka mali? Hebu tuone, tushuhudie Zakaria katikati ya uwanja na mpira. Ameamua kucheza mpira mzuri hapa kwa nambari 13 Ekiochi na mali katikati ya uwanja, amecheza mpira kumtafuta Evariste, amejaza mpira kwenye 18. Lakini mpira umekuwa ni kwamba ulipaishwa, tafsiri yake ulitaka kuelekea mbinguni. Ni shuti la kwanza ambapo limekuwa off target kulenga lango la Mana. Ostach na mpira ameanzisha mpira pembeni hapa, wamecheza mpira mkubwa juu katikati ya mpira kwa nambari 13, bila shaka huyu Masirij. Masirij anapeleka mtu, Masirij na Zimbwi, Masirij na Zimbwi, amemkataa Zimbwi ya kwanza ya pili na kuaga maji kwenye 18, hatari katika lango la Alliance de Force, lakini bado walinzi wapo imara kabisa. Evariste Msimbo alikwenda kumsumbua Daniel kutoka Mana, ambapo alikuwa ni nyota wa zamani wa timu ya Mahuzo Dragon BD, na siku ya leo tuko naye katika timu hii ya Mana Kali. Tushuhudie ni kona ya kwanza, faida kwa Mana Kali. Nyuma ya mpira Jedone ndio anakwenda kucheza kona, ambapo ni MVP msimu ambao umepita. Jedone katika kiwango kizuri sana msimu ambao umepita, na leo tena yupo nahodha wa timu ya Mana Kali. Kipenga cha mwamuzi kimesikika kwamba unatakiwa kucheza kona hiyo, ambapo ni faida ya Mana Kali. Tuone nyuma ya kona ina nini, ambapo ni kona ya kwanza kabisa kwenye mfumbuzi. Jedone amecheza kwenye 18 lakini imejibiwa kwa kichwa. Dewenge amekwisha kufika tena na kuweka lango lake kuwa salama. Cesare akipambana, bila shaka amepambana nambari 6 kutoka Mana Kali, amecheza mpira hatari katika lango la Mana Kali.
Kwa benchere hapa baadaye tu nyumbani bro.
Rodrigo kwa mara nyingine tena ameokoa mali, mpira uko nje hapa. Zimbwi ndio akwenda kurusha mpira. Zimbwi wa kwanza kwenye mali, anaangalia nani wa kucheza naye, amerudisha mpira kwa nambari 13. Bila shaka huyo atakuwa ni Kyoche. Kyoche ameweka mali tena kwake Zakaria. Zakaria katikati ya uwanja ameweka mali tena hapa pembeni kumtafuta Ndume. Ndume ameweka mali tena kwake nani? Zimbwi. Zimbwi amejaza mpira kwenye 18 chini chini, lakini imekataliwa na Etungano. Bila shaka tena Zimbwi amejaza mpira mmoja mkubwa hapa kwa juu kumtafuta Cesar, lakini mpira umekwisha kumpita Cesar huko kwake Seba. Seba amecheza mpira mmoja mzuri sana pembeni hapa, lakini mpira umekuwa na ndivyo sivyo. Mpira unatakiwa kurushwa kuelekea lango la Mana Kali, faida kwa timu ya Alliance de Force. Na Evariste Msimbwa ndiye anakwenda kurusha mpira huo. Evariste ambapo alikuwa ni nyota wa timu ya Etoile. Cesare na mali pembeni hapa tuona anachop wa kwanza, anakataza wa kwanza, wa pili na kuweka chini kwa chini, lakini amekataliwa na walinzi wa Mana Kali. Anaambiwa kwamba jaribu eneo lingine. Seba sasa kwenye miliki wa ball. Seba amecheza mpira mzuri hapa pembeni, amekataliwa bado. Seba na mali ameweka mpira mzuri kumtafuta nambari 24 Rodrigo, tena kwa siku nyingine amejaza mpira hapa kumtafuta Jedon MVP msimu ambao umepita. Onana amekwisha kuwasili hapa, akaambiwa kwamba ulikuwa umekwisha kuwajenga kakiota hapa, tafsiri yake kwamba ulikuwa umekwisha kujenga kakiota. Mpira ni faida ya Alliance de Force, na nyuma ya mpira ni Onana. Tuona anacheza na nani? Onana ameweka mpira mkubwa hapa kulisaka lango, lakini imejibiwa kwa kichwa. Rudi huko huko ulipotoka.
Na imefika tena kwake Onana, moja kati ya golikipa ambapo wana status nzuri sana, ni pamoja na golikipa huyu kutoka Alliance de Force. Ameweka mali kwa Zakari. Zakari ameweka tena machi kwake Pichen, amecheza na amekataliwa, hatari katika lango la Alliance. Amecheza ndivyo sivyo Jedon ni fundi wa kandanda ambapo ndio mchezaji pekee ambaye ana Ballon d'Or kambini ni namba 20 kutoka Alliance. Evariste amecheza mpira kumtafuta Cesare. Cesare amecheza kakichwa kadogo na kumwachia Ekiochi. Ekiochi kwake Zimbwi. Zimbwi amemwona Mikalos. Mikalos hatari katika lango la Mana Kali. Mikalos mmoja kati ya wachezaji ambao anatakiwa kuwekwa makini. Amechopu kwenye 18 yake yenye ulinzi umekuwa thabiti kabisa, ulinzi umesimama imara na mission imekuwa impossible. Evariste ameweka mali tena kwake The Wing. Mama mzazi amechopu mpira mzuri pembeni hapa kumtafuta nani, lakini Seba amesimama imara, nambari 17 mgongoni ni Ndume huyo, amepambana vita vikali kati ya Ndume na Seba, lakini Seba aliambiwa kwamba enzi zako na zama zako zimekwisha kupita, ni zama sasa za Ndume ambaye ndio anakwenda kutamba. Mali tena kwake Zimbwi. Zimbwi Zakaria. Zakaria anaweka mali wapi? Tushuhudie. Ameweka tena mali kwake Ekiochi katikati ya uwanja, amegonga na Mikalos, nipe nikupe, ndio faida ya kucheza mpira kwa mazoezi pamoja. Maana Kali sasa kwenye umiliki wa mali. Rodrigo amecheza tena kwake Rashid. Rashid ameweka tena mali kwake Masajir na bola amechachafya wa kwanza wa pili na kuweka mali kwenye 18, lakini Zakaria amesimama ndivyo sivyo hapa na kumiliki bola kwenye mguu wake. Goli lake limekuwa kama ni sumu hivi. Fareje na kwake Rodrigo. Rodrigo na mali, lakini amechachafya. Zakaria amecheza vizuri sana, lakini tafsiri ya mwamuzi kwamba Seba amekwisha kutenda madhambi kwa mchezaji Donaiti namba 20 mgongoni, yupo chini akizidi kuungulia maumivu, na mwamuzi Valanta anazidi kuongea na Pilipili Onana anazidi anamwambia kwamba mpira huu wewe ulitakiwa kuutenda. Kipindi cha kwanza ni kwamba dakika 6 za mchezo zimekwisha kukata. Nyuma ya mpira ni Onana. Faida ya Alliance de Force amecheza mpira mzuri hapa pembeni, umekataliwa mpira kwake Mikalos, amecheza kichwa kumtafuta Cesare, lakini walinzi wa Mana wako vizuri sana. Ndume na Mada ameweka tena kwake Zimbwi. Zimbwi amecheza mpira mzuri ukiwa juu kwa juu, wa kwanza ni nani? Mana Kali kwenye faida ya mpira Rodrigo katikati ya uwanja, lakini amebabatiza wa kwanza wa pili, bado yuko na mali. Zakaria amemkataa vyema sana, amesema kwamba mwamuzi alitendewa madhambi Rodrigo na mpira elekezo lango la Alliance de Force, faida kwa Mana ya Kali. Wamekwisha kuanzisha mpira fasta fasta, ni kwamba Mele Ilali Etuzo kimeshasikika, mpira unaanzishwa, mpira mzuri hapa kulisaka lango la Alliance de Force, lakini kichwa mtoto hicho tunasema hivyo. Onana haiwezi kampatia pressure za hali ya juu. Evariste namba 2 amechachafa wa kwanza na kumwambia kwamba jaribu sehemu nyingine. Evariste ameweka mali vizuri hapa kumtafuta Ndume, bila shaka wa kwanza ni nani? Nambari 14 ni Ramazani Mana Kali, yuko na mali, anaweka mali pembeni kwake Ndume. Ndume amecheza tena kwake Jedone. Jedone ameweka tena kwake Tozo. Tozo amekataliwa, hatari Dorati na mali. Dona kuweka mali kwake Mikalos, hatari katika lango la Mana Kali. Mikalos amechachafya wa kwanza lakini amekataliwa, ndivyo sivyo hapa na Itozo. Na mali kwake Rodrigo ameweka mali tena Cesare kwa mara nyingine tena amekataa. Unaweza ukasema kwamba ndo kwanza mechi imekwisha kuonekana, cha huku hakiwezi kikapita huku bila kutumia akili za ziada. Evariste amechachafya wa kwanza wa pili na kukataliwa na nambari 80 mgongoni, bila shaka ni Daniel. Ameweka tena mali tena kwake Dewenge. Dewenge na mali. Dewenge amecheza mpira pasi ya chini chini, imecheza tena namba 4. Rodrigo amekwenda kuokoa jahazi, akasema kwamba hichi kimbunga ambacho maana sijui mnakitafutia mkiwa 68 hatari katika lango la Mana Kali, lakini amecross kusafisha hapo, ndio tafsiri yake. Amecheza mpira mzuri hapa, ni mpira wa shambulio la kushtukiza Dewenge na Dani. Tuone wa kwanza ni nani? Dewenge wa kwanza ameona kwamba niweke mpira pembeni hapa, mpira ni wa kurushwa, faida ya Mana Kali.
Baada ya Dewinge kuona maji ni mazito kuliko unga, hesabu yake akamwambia brother, wekeza kwanza kabumbu nje.
Zakaria Evaristo wa kwanza kwenye mali, lakini amecheza ndivyo sivyo.
Ameweka tena mali kwake Dona, amecheza mpira mzuri hapa, lakini mpira umekuwa ni mkubwa sana. Ulinzi wa Mana Kali amecheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la Mana Kali. Mikalos na ball, Mikalos na mpira, Mikalos ameweka tena mpira kumtafuta Sezo, Cesar namba 7 mgongoni, ameweka tena pasi kwake Mikalos. Mikalos ameweka pasi ndogo, ameandaa, anataka kutafuta shoti, lakini amekataliwa na walinzi wa Mana Kali, amekuwa ndivyo sivyo. Moja kati ya wachezaji ambao utakiwa kumpatia nafasi ya kuandaa ni pamoja na Mikalos. Ametendewa madhambi hapa Dani, ametendea Dewenge madhambi. Hii ni vita ambayo inapigwa hapa kati ya ndugu hao Dewenge pamoja na Dani. Ni kwamba wanazidi kutanishana misuli. Imekwisha kuwekwa mbele kulia kwake Dora, amecheza pasi nzuri hapa kumtafuta bila shaka alitafuta Ndume, Ndume na mali amechopu, lakini amebabatiza mtu wa kwanza na bado yuko na mali pembezoni kabisa kando ya mpira hapa katikati ya uwanja. Anazidi kusogea na wanamwachia, anacheza mpira mzuri lakini hatari. Mana Kali kwenye umiliki wa ball ameanzisha mpira akiwa hana pressure kabisa, ni mlinzi wa kati lakini amekataliwa. Onana ameweka tena mali tena kwake nambari 3, amecheza mazambi mchezaji nambari 13 kutoka Alliance ni Ekiochi. Bila shaka Ekiochi ni kwamba ametenda mazambi kwa mchezaji Tongano kutoka Ndume. Amecheza mpira mzuri hapa pembeni kulisaka lango la Alliance de Force. Ekiochi na ball amecheza kwape kumpatia Evariste, Evariste katikati ya uwanja pembeni kabisa, bado yuko na mali, anazidi kusogea mdogo mdogo, amepasi lakini Donati na ball amegonga pasi nzuri hapa kumtafuta nambari 17, semifile inaitwa hivyo kwa Kiingereza, imekwenda kubabatiza nyavu kwa nje na lango bado la Mana Kali lipo salama, lakini inaonekana kwamba mchezo haujakuwa na pressure na hali ya juu, wote wana utulivu. Ametendewa madhambi ndani na mchezaji ambaye amevalia uzi namba 16 Evariste Msimbwa kutoka Alliance, na Etongano Etozonda anakwenda kucheza mpira ambapo amevalia uzi namba 8, mkongwe wa mashindano ya muda wote ndani ya kambi. Amecheza mpira mzuri hapa kumtafuta Dani Zakaria, amesimama imara sana Zakaria kwa kipindi hichi cha dakika 20 ambazo zimekwisha kukata. Nambari 4 mgongoni Alliance, bila shaka ni Luchelo kwake Zimbwi. Zimbwi ameweka tena mali kwake Ekiochi. Ekiochi amepasi Mikalos. Mikalos ni kama amejaa kwenye mfumo Mana Kali hivi, wanagongea pasi wanakuwa kama ni koni hivi. Mali inapitishwa tena kwake Lusejo, amekataa siku nyingine. Rodrigo tena ameweka mali kwake Fedlum, hatari katika lango la Mana, lakini amekataliwa kuingia kwenye 18. Ametendewa madhambi, tafsiri yake namba kwa maana ambapo tunaweza tukashuhudia mambo kama haya, wanaweza kaweka mzani kati na kuleta tofauti, kwa sababu lolote lile linawezekana katika mashindano haya ya Mkimbizi Cup. Ni kwamba MVP msimu ambao umepita ndiye anakwenda kucheza free kick nzuri, amecheza kwenye 18. Onana amesimama vizuri sana, wakasema kwamba hawezi kunipa pesha. Mpira sasa ni wa kushtukiza kuelekea lango la Mana, na bila shaka Ndume pembeni hapa Ramali ameweka mpira kwake Lochelo, ameweka pasi kwake Donat Ballon d'Or, ameweka pasi pembeni lakini amekataliwa na Ndume. Kwenye miliki wa bola ameweka tena mali kwake Zakaria. Zakaria anaweka wapi? Kwake Mikalos, ameweka tena kwake Ekioch, ameweka tena kwake, lakini vita ya Zimbwi na Fridge ambapo ni chipukizi bora msimu ambao umepita, amegonga pasi nzuri hapa pembeni kwake Donat Ballon d'Or, ameweka tena kwake Zimbwi, ameachiwa tena mali vizuri Luchero, lakini amekataliwa na nambari 10 Gedone, hatari katika Rodrigo na mali. Rodrigo amecheza mali kwake Dani. Dani na Dewenge, tuone pembeni kabisa ya uwanja hapa kuna Dani na Dewenge. Dani wa kwanza na mali. Dani anadanganya Dewenge lakini amekataliwa. Mpira umekwisha fika tena kwake Luchero, fundi wa kandanda nambari 4, amegonga pasi kwake Dona. Dona anacheza wapi tuangalie. Dona na mali amepiga pasi nzuri kumtafuta Cesare. Cesare bila shaka ameweka tena mali kwake Zimbwi. Zimbwi amegonga tena kwake Luchero Ekiochi, ameweka tena mali kwake Zakari. Zakaria amecheza mpira mzuri kumtafuta Dona, umefika. Salamu hiyo imefika na amepasi tena kumtafuta Zimbwi. Tena kwake Dona Valodoro na mali anawaka wapi tushuhudie, anakwenda nao mdogo mdogo na kupiga shuti lakini imebatiza mtu shuti ya kwanza. Lakini mali bado wako nayo Alliance de Force, hatari katika lango la Mana. Tik tak imekataa. Evariste hatari katika lango. Kama imekwenda nje. Mission imekuwa impossible kwa mara ya kwanza kabisa, jaribio la kwanza kutoka kwa timu ya Alliance de Force.
Ambapo Dewinge aliweka pasi nzuri kwake Mikalos na Mikalos ametenda vizuri kuacha mali kwake Kochi Ochero, lakini alikosa utulivu tu, tungeshuhudia penalty. Mchezaji anawazidi kumwambia kwamba tunatakiwa kutafuta utulivu hali ya juu. Alliance wamekuja juu sasa kwa kipindi hichi na dakika hizi ambazo tunakwenda kuzishuhudia dakika za moto. Dewinge na mali. Dewinge anaweka mali wapi, lakini amebabatiza hatari. Daniel MVP msimu ambao umepita. Zakaria amesimama ndivyo sivyo hapa na kumkataa, akasema kwamba mpira force. Misimu miwili mabingwa hawa wamecheza mpira mzuri kumtafuta nani? Cesare. Cesare ameweka mali tena kwake Mikalos. Mikalos ni vita ya Mikalos, lakini ameweka tena mali kwake Ndume, ukuta wa Mana yuko na mpira, amezidi kutuliza wimbi na ameweka tena Zakaria katikati ya uwanja, amepasi Luchelo, lakini tafsiri yake kwamba Etozo tena mazambi, kubali waamuzi mtafika mbinguni. Tafsiri ya Etozo kwamba mimi sijafanya hicho, na Valentina anamwambia kwamba uweze ukanipa mimi pressure kwa sababu mashindano kama na haya nimekwisha kuyasimamia kwa muda mrefu nikiwa na umri mdogo, na kwa sasa hivi nina uwezo wa kusimamia hata dabi za Kariakoo, Simba au Yanga, Azam au Yanga. Na mpira ni faida kwa timu ya Manakali. Zakaria ameanzisha mpira kwake Zimbwi, lakini amekataa Etozo kwa mara nyingine tena. Vita ya Zimbwi na Masreji. Zakaria amekwisha kusema kamba Masreji amerusha mpira tena kwake Nahoza. Nahoza ameweka mpira kwake Etozo. Etozo ametafuta Rodrigo lakini amekataliwa na Dona ameweka mali tena kwake Mikalos, pasi nzuri Cesare. Cesare amepitiza mtu kanzu kumtafuta nani, bila shaka hatari katika lango la Mana, yupo chini Cesare, sema kwamba nimetendewa madhambi, hakuna VAR wala nini eti kwamba turudi tena katika kiwanja cha kwenda kurudilia. Dona kwenye chafu amechopu kwenye 18, lakini walinzi wamekwisha kuonekana kama nyuki hapo. Ni kwamba uwezo ukapitisha mali bila kutumia akili. Amechopu mpira mzuri hapa kumtafuta Luchelo mdogo mdogo ambaye anaendelea shuhudia kwenye skrini yako ya simu. Kipenga cha maamuzi kimesikika, amepasi nzuri hapa kumtafuta Zimbwi. Zimbwi ameongezea vitesi, lakini mpira hujafika tena kwake Mikalos. Mikalos na Lochelo. Lochelo amebabatiza wa kwanza, wa pili na kuweka mali kwake Mikalos. Ameona sio kesi na kuweka mali pembeni. Ni kona faida ya Alliance de Force. Kona ya pili ya mchezo ambapo ni kona ya kwanza kwa faida ya timu ya Alliance de Force, ambapo Mikalos ndiye anakwenda kucheza kona hiyo. Tushuhudie nyuma ya kona kunaweza kukaonekana kwa mabadiliko yoyote yale, na mpaka sasa hivi matokeo ni 0-0. Imechezwa kwa kichwa, lakini Zakaria amekosa, vipimo vyake vimekwenda ndivyo sivyo. Imekuwa ni off target, ni mpira ambao ulikuwa huna hatari yoyote, lakini jinsi ulivyochezwa ulionekana kuwa na madhara ndani yake. Zakaria katika kiwango nzuri sana, kiwango bora, unaweza ukasema kwamba wana Mana Kali wamekwisha kuanzisha mpira mzuri kwake Rashid. Rashid ameweka mpira mzuri tena kwake Seba. Seba amebatiza mtu Seba. Etozo ameweka tena mali kwake Seba. Seba ameinua mpira mzuri hapa kwake nani, bila shaka wamekataa mpira, ni faida ya Alliance kwake Mikalos. Wameclean mpira tena katikati ya uwanja, ni kwamba wanakosa mtu wa kuongezeka kwenye eneo hili. Maana Kali ni kwamba muda mwingi sana ni kama anakata hivi. Evarist bado Evarist amechopa mpira kwenye 18 kumtafuta Don, amecheza kichwa kizuri kumtafuta Cesar. Dani Mali ameacha mali pembeni, lakini amecheza ndivyo sivyo, mpira anatafuta nani huko kwenye benchi la ufundi. Mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Alliance na kipinga cha maamuzi kimekwisha sikika. Evariste anaweka mali wapi? Lochelo. Lochelo yuko chini, lakini tafsiri wa maamuzi mali yuko tena kwake Zaka, ameweka mali kwake Dewing. Dewing amepasi mpira kumtafuta Zimbu. Zimbu amebabatiza wa kwanza na kumdanganya kama anaenda, kumbe ameweka mali pembeni hapa Cesar kwenye 18, lakini ulinzi wa Mana ni kama uko vizuri. Edon ameandaa na kurandia Jedon MVP msimu ambao umepita tena amekwenda kusawazisha bao lake la kwanza. Mana Kali bao moja, Alliance de Force 0. Tazama mashabiki jinsi Ulikuwa ni mpira ambao ndani yake ulikuwa hauna hatari yoyote ile, lakini ulipofika kwa Jedone nambari 10 ambapo ni nahodha alikwenda kwa mara ya kwanza na kuchungulia neti za Onana. Onana ni kwamba katikati ya mikono yake tumwangalie vyema, pengine ana furusi la udongo. Full goli ambapo ni goli zuri, ambapo goli ambalo tulishuhudia kabisa, pengine tulitamani kusema kwamba kitu kama na hichi kingekwenda kuonekana. Ya, asante sana. Ni dakika 4 za kufidia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo zilikwenda kupotea potea. Mana Kali bao 1 Alliance 0. Lakini mpira tena kwenye miliki wa kichwa kiwa juu kwa juu, inajibiwa tena kwake Zakaria. Zakaria kwake Dieudonné, ameweka tena kwake Lochero, amepasi kumtafuta Cesare. Cesare na mali pembeni kabisa ya uwanja kando hapa, amechopa mpira mzuri kumtafuta Mikalos, lakini mpira umekuwa ni mrefu tena kwake Lochero. Fundi wa kandanda huyu katikati ya uwanja anachechesha kwanza na kuweka tena mali kwake Cesare. Cesare na Lochero, nipe nikupe, inaitwa 1T 1T. Lochero amepasi mzuri kumtafuta Evariste. Evariste anaweka wapi? Evariste amebabatiza shuti ya kwanza kwake mtu. Ni vita kati ya Evariste Msimbwa, lakini ni kwamba ametenda madhambi mchezaji wa Mana Evariste na ball amekwisha kuambiwa anzishe mali. Ferdinand ametenda madhambi. Zakaria amecheza mpira mzuri chini kwa chini, lakini hakukutana na mtu yoyote. Wa kwanza ni Etozo, ameweka mpira juu kwa juu katikati ya uwanja. Nambari 13 Ndume amebatiza mtu kama Pedri hivi, anamzungusha. Tazama vizuri mchezaji yule kwamba alipata kakizunguzungu kidogo hapa ya kwake nambari 3 Dewing. Dewing ameweka mali kwenda kwake Zimbwe. Etozo amekataa katikati ya uwanja, amecheza ndivyo sivyo kumtafuta FTN, mpira umekuwa ni mrefu kwake Evariste. Evariste amegonga pasi nzuri kumtafuta Ndume tena nambari 13. Ameweka mali kwake Zakaria namba 6 mgongoni. Zakaria amecheza mpira mkubwa hapa kumtafuta nani, bila shaka kuna yoyote kwenye kieneo la kiungo ya timu ya Alliance de Force.
Ambao wapo nyuma
Kwenda kufidia ni kwamba dakika 2 tayari zimekwisha kukata. Tushuhudie nyuma ya mpira, Evariste amerusha mpira mzuri kumtafuta Mikalos. Mikalos yuko chini akimwambia mwalimu kwamba kuna kitu gani ambacho kimetendeka. Akiwa chini Mikalos naoza, lakini mali inaelekezwa lango la Alliance Dani na Dewinga. Dewinga katikati ya wachezaji, lakini amecheza mpira mzuri kwake Onana, kwake Lochero. Mmoja kati ya wachezaji ambao umri wao tayari umekwisha kuenda kabisa ni pamoja na mchezaji huyo Tozo, amecheza mpira sana na jina lake ni Nara na kusikika tena kwake mpira tena kwake nani sijui, amecheza mpira bado imo. Tafsiri ya maamuzi kwamba mpira umekwisha kwenda nje ni faida ya timu kwa maana kali. Na bila shaka ni kwamba miamba hii walikwenda kukutana mwaka 2023 na mechi hiyo ni kwamba ilikwenda kupigwa kulingana na mambo jinsi yalivyojitokezaka kwenye hali ya utu wengine zaidi. Ni kona kulingana na zile sheria ambazo tunaziona dakika 4 wamepewa kona faida kwa timu ya Alliance de Force kwa sababu golikipa Stoch alikwenda kuchelewesha na Mikalos nyuma ya mpira anakwenda kucheza. Inaonekana kuwa ndio hivyo, na hali kama naye tukubaliane nayo. Mwenda pole anazidi kusafisha kabisa eneo hili. Ni kona imejazwa hapo kwenye 18, imejazwa kwa kichwa. Stoch amesimama vema kabisa na kona ambapo ilikuwa ila madhara yoyote ile, lakini sunga sana. Zimekamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mana Kali bao 1 Alliance 0. Ambatana na mimi Mraziliano kwa Tomersido, tukutane katika kipindi cha pili. Sina la ziada. Kipindi cha pili katika kipindi cha dakika 45 za kipindi cha pili, na matokeo katika kipindi cha kwanza ni kwamba ni bao 1-0 faida ya Mana, na mpira umekwisha kuanzishwa pembeni kabisa. Mana Kali faida Mana Kali ambapo amevalia huzi mweupe na kijani, hiyo ndio timu ya Mana Kali, nao ambao wamevalia Uzi wa rangi nyeusi. Hii ndio timu ya Alliance de Force. Etozo katikati ya mpira amekataliwa na Stoch. Mpira kwake Cesar. Cesar na Mali kwenye eneo nzuri sana. Cesar na Mali amepasi pasi lakini haikwenda kumfikia Rodrigo, amekuwa kinara na amezuia kabisa lango hilo. Imekwisha kujibiwa tena kwake Cesare. Cesare amecheza kwake Estoch. Chelo na Mali ameweka tena mpira mzuri kumtafuta Ndume, lakini shuti yake imekwenda ndivyo sivyo, vipimo vilikuwa havijakuwa sahihi.
Mpira unawekwa mita 6.
Wameanzisha tena safari kwa Evariste, mission imekuwa impossible kupanda Mana Kali. Mikalos amecheza kichwa, mpira kwa kwake Dona. Dona amegonga pasi tena kwake Luchero katikati ya uwanja. Luchero amepiga pasi nzuri ambapo pasi yake ilikuwa na upendo lakini imeshindwa kumfikia Zimbwe. Mana Kali wameanzisha tena safari, Masrij kando kabisa, lakini ameweka mpira mzuri hapa tena kumtafuta Etozo. Etozo ameweka tena mpira kwake Jedone. Jedone amekataliwa na Cesar, ameweka mpira mzuri kumtafuta Mikalos Lochelo, lakini amepiga pasi ndivyo sivyo Lochelo cha Mana Kali, na anazidi kumshauria na kocha naye anazidi kusema kwamba ile pale ilitendeka madhambi. Kadi ya kwanza ya manjano kwa kocha wa Mana Kali. Amecheza lakini mpira pasi yake imekataliwa katikati ya uwanja na Rodrigo Seba. Ameweka mpira tena kwake Jedone. Jedone katikati ya uwanja amezidi kusembea, lakini baskeli amepiga kibaskeli kile, mali imefika tena kwake Fernando Zakaria, amesafisha the wing, lakini yupo chini mchezaji wa Mana. Wameweka pasi ya kwanza, ya pili, amepita, anaondoka kama msumeno unavyokata mpao, lakini tafsiri ya kwamba kumetendeka madhambi ya kumwachia kwamba advance, lakini mpira umekataliwa. The wing kwenye miliki ya bolu, na kipenga cha maamuzi kimesikika kwamba mpira unatakiwa kutulizwa hapo ili elekezo lango la Mana. Anzisha tena mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Alliance de Force. Safari yako imekuwa ni ngumu sana. Shot off target kwa mara nyingine, amepaisha mpira ule, vipimo vyake vimekwenda ndivyo sivyo. Moja kati ya wachezaji ambao unatakiwa kuchunga kwa umakini sana ni pamoja na mchezaji huyu nyota wa zamani wa timu ya Dragon Mahuzo Tani, kwenye kiwango bora kabisa. Jaribio lake la kwanza kabisa, Onana ameanzisha mpira tena kwake The Wing. The Wing amenyua mpira mzuri sana pembeni, lakini umejibiwa kwa kichwa. The Wing tena amechukua kwanza kucheza kichwa, ameweka tena mali kwake Dona, nambari 13 mgongoni. Lochelo katikati, amepasi nzuri sana, imefikia nani? Bila shaka imekuja kufika kwake Mikalos. Mikalos na Cesare. Mikalos ameweka mali pembeni kabisa kwake Cesare. Tuone Cesare. Cesare anapiga kibeskeli na amechopa mpira kwenye What a save! Save ya maana sana kutoka kwake golikipa Stosh kutoka Mana. Ni save ya kwanza tunaweza tukasema hivyo, kona ambayo ilikuwa kona ya tatu ya mchezo, lakini ni kona ya pili kwa faida ya timu ya Alliance de Force. Nyuma ya kona, bila shaka mwamuzi ni yule yule wa kupiga kona naoza, ambapo ni nambari 10 Nicolas. What a save kutoka kwa Stars wanaocheza mpira mzuri sana kwa saka lango tena kwa mara nyingine imezibiwa tena kwa kichwa, mpira ukiwa pale pale kwenye 18 upo juu huku, lakini Zakaria wa kwanza ni Jedone amecheza mpira ile inaitwa 50 kwa 50. The Wing amekuwa wa kwanza na kuokoa jahazi, lakini amecheza hivi sivyo The Wing. Tafsiri yake kwamba kipenga cha mwamuzi kimesikika, mchezaji wa Mana Kali yuko chini, kadi ya njano kwa The Wing, kadi ya njano kwa The Wing ni pena faida ya Mana Kali, ni pena. Tafsiri ya mwamuzi kwamba anasema The Wing ulicheza madhambi na mpira unatakiwa kuwekwa hapo ili ichezwe pena au ni free kick, lakini moja kwa moja inaonekana ipo kwenye eneo mbaya sana. Siwezi nikasema moja kwa moja ni penalty, ila utashuhudia wewe mwenyewe hapo kwenye screen yako, kwa sababu hatujashuhudia maamuzi akisema kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini yupo chini mchezaji wa Mana Kali akiugulia maumivu kutoka kwake mchezaji The Wing, na kikao kipo, lakini mpira uko kwake fundi wa kandanda Jedone. Bila shaka si pena, no penalty, imekuwa ni free kick. No penalty. No penalty, tafsiri ya mwamuzi kwamba ulicheza mazambi nyuma Tungeshuhudia mpigaji mzuri wa mipira hii ya kufa kama kufra free, tungeweza moja kwa moja kukumbuka kile ambacho mchezaji wa timu ya Spain Barcelona Rashford alikwenda kufanyizia timu kama Real Madrid kwenye ile Clasico ya mwisho kabisa msimu ambapo msimu jana tumeacha ya ambapo ndio mabingwa wa Hispania. Rashford sehemu kama na yeye alifanya vyema kabisa, aliweka mpira kwenye neti na bila shaka Onana na zamana kucheza mipira hatari hatari kama na hii amepewa Jedone na Pilato Valante akizidi kuwapanga. Kipenga kimesikika. Hey! Onana ametendewa mtu mazambi hapa, bila shaka mpira uko pembeni kabisa uwanja hapa, na maana kale wanazidi kupeleka mashambulio yao ambapo ni mashambulio makubwa sana. Wanazidi kuwapa shida kubwa sana wakabaji wa timu ya Alliance de Force. Inaonekana timu zote ziko vema. Dani ameweka mpira tena kwake Jedon mfungaji wa bao, lakini mpira umebatiza mtu, ni kona ambapo ni kona ya nne kwa timu zote, lakini ni kona ya pili kwa faida ya timu ya Manakali. Timu zote ni kwamba wamekwisha kupiga kona mbili mbili katika eneo ambazo zote ni sahihi. Tushuhudie nyuma ya kona kunaweza kukapatikana bao la pili au la. Mfungaji wa bao ambapo ni MVP msimu ambao tumeacha ndiye anakwenda kuchonga kona yetu ya nne, na tunakwenda kushuhudia wachezaji wa Alliance ni kama wote kwenye box, na nje tu kuna mchezaji mmoja ambapo ni nambari 17. Kipenga cha maamuzi kimesikika, amecheza mpira mzuri hapa pembeni, Onana ameweka tena mpira bado kwenye miliki mahali wamechopa tena kwenye 18. What a save Onana! Zimbwe tena ameweka mali pale pale, vita inazidi kuendelea, kichwa kizuri, mpira umekwenda kugonga kwenye nyavu kwa nje, cha huko kiazi kikaenda huko bila kutumia akili za ziada. Alliance wanapumulia zile pumuzi ambazo tunasema ni pumuzi za mwisho. Ni kama siku ya leo Manakali wanadhamiria kuua mtu hapa. Alama tatu anatamani kurudi nazo nyumbani. Kama umekwisha kushuhudia zile movie za Wachina, hii hapa style inaitwa panga buku. Mpira kwa kwake Luchero, Luchero amecheza mpira kwake Zimbwe, Zimbwe ameweka mali tena kwake nambari 7 mgongoni Cesare, Cesare amekataliwa na Etozo. Etozo ameweka tena mali pembeni hapa, lakini amebatiza mtu akiwa mtu chini. Tafsiri ya maamuzi kwamba madhambi imetendeka hapa, mpira na kuelekezwa lango la Alliance de Force, faida kwa timu ya Manakali. Na bila kusahau kwamba matokeo ni bao 1-0. Ni kwamba timu ya Alliance ni kwamba tujaweza kushuhudia makali kama jinsi tunavyoshuhudia Mikalos akiwa kwenye kiwango bora. Ni katika hizo zote dakika ambazo zimekwisha kupita, mchezaji ambayo hatari katika lango la Alliance, lakini Onana amekuwa wa kwanza kwenye mali. Wa kwanza ni Onana, anacheza na nani? Ameweka mpira tena kwake Evariste. Evariste amezuia vizuri maridadi kabisa Evariste kwenye umiliki wa ball. Evariste amechopa mpira mzuri hapa ukiwa juu kwa juu, umejibiwa kwa kichwa na mchezaji wa Manakali, kufika tena kwake Seba. Seba alitaka kugusa kisoga cha Mwenda Pole hapa. Mwenda Pole ni mtu mrefu sana, tafsiri yake kwamba kufika. Evariste nyuma mpira nambari 6 mgongoni, ameanzisha mpira mzuri hapa kulisaka lango la Mana, lakini mpira ulioweka tena kwa Mikalos. Mikalos Ramari amedova wa kwanza, wa pili na amekataliwa, amepewa mwili kuambia kwamba unatakiwa kwa kila siku unafika kwa mama nitilie ili uongezeke kilo. Na katika kipindi hichi cha kwanza na kipindi cha pili lango la Manakali bado lipo salama kabisa. Dieudonne ambapo alikwenda kufanya tofauti na kuweka bao la kwanza kabisa la mashindano ya Mkimbizi Cup kwenye umiliki wa bali Ferdinand na mpira namba 3 mgongoni, amecheza vizuri na amekataliwa na Dona. Bila shaka mpira ni vita ya Mikalosi katikati ya uwanja kabisa. Rodrigo na Mali ameweka pasi ndogo ndogo, lakini hiyo tunaita kwenye zile timu ambapo tulikuwa nao ndugu zetu wale wa Miracle tunaita Manura. Wamecheza mpira mzuri kulisaka lango la Alliance, lakini Onana amesimama vema sana. Onana amecheza mpira ndivyo sivyo kama anawenge hivi, lakini ndo mpira unaenda, amefika tena kwake Ballon d'Or. Vita ya Seba na Ballon d'Or. Wakaaji wa kambini Nyarugusu ni kwamba anasikia raha sana jina la Seba likitajwa tena kwenye Mashindano ya Mkimbizi Cup. Mzee Azeheki huyu Seba amechechopu mali vizuri, imefika tena kwake, imepigwa kichwa mdogo tena kwake funda kandanda, what a pass! Lakini Seba amekuwa tena na kufagia hapo pembeni kwenye katikati ya mpira. Nani wa kwanza? Ni Evariste, amecheza mpira kumtafuta Mikalos, lakini vita imekuwa ni ngumu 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 kuona lango la Mana Kali. Namba 4 mgongoni amecheza mpira kuchoa, imekwenda ndivyo sivyo. Cesare, Cesare, ulitaka upewe nini Cesare? Ni kama unachezea shilingi kwenye tundo la choo hivi. Sijui Cesare utafanya kitu gani tena kwa kipindi hichi, dakika hizi za kuyoyoma kabisa. Unatazama vyema kabisa, machozi inakwenda kuwalenga mashabiki wa timu Alliance pamoja na staff nzima ya Alliance de Force, na furaha inaonekana kwa timu ya Mana Kali, lakini mpira bado upo kwenye umiliki wa mali ni Alliance de Force. Amecheza mpira mzuri, ametendewa mtu mazambi. Tafsiri wa muamuzi nini? Nyanyuka, mpira uendelee, acha janja janja, anajaribu kutafuta janja janja ile kutafuta kuweka kitu fulani hapa, lakini mpira umekwisha kuwekwa tena kwake mfungaji ambaye amevishwa mtu kanzu ya kisigino la kwanza na pasi kwake, lakini amekwisha kukataliwa katikati ya uwanja. Jedone ameweka pasi nzuri sana kumtafuta Ferdinand na The Wing. Ferdinand amekataliwa na The Wing, ukuta wa Eriko The Wing. The Wing amecheza mpira mzuri hapa kumtafuta bila shaka Ndum amefika, lakini ni wa kwanza. Tafsiri wa maamuzi kwamba mpira umekwisha kwenda nje na ni kurushwa kuelekea lango la Alliance, faida kwa timu ya Mana Kali. Seba ameanzisha mpira kwake nambari 22 kulitafuta lango la Alliance. Evariste wa kwanza ameweka mali tena kwake Ndume nambari 17 ameweka mali kwake nambari 13 amefika tena kwake Luchero, lakini Luchero katikati ya uwanja ametendewa mazambi na likongwe hili ni baba Etozo, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi ana umri mkubwa sana, miaka 45 anayo na anazidi kutamba na uzi wa Mana. Mekalos anapiga kibeskeli, anawakumba na kuwapeleka kama mtu amevishwa kanzu hapo pembeni. Alishindwa tu kutetea mpira huu, lakini kwenye umiliki wa mali wameanzisha mpira fasta fasta. Mana Kali wanazidi kupeleka miali yao ya moto kulisaka lango la Alliance. Licha wamekwisha kupata bao moja, lakini hawajaridhika, wanaonyesha nia ya kutaka alama tatu muhimu katika kipindi hichi cha kwanza na cha pili. Luchero amepasi nzuri sana kumtafuta Mikalos, lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Mashabiki wa Mana Kali wanadai kusema kwamba Luchero anataka sifa sana, lakini mpira ni wa kurushwa. Amekwisha kurusha mpira mzuri hapa pembeni kumtafuta nani? Daniel, na ambapo ni nyota wa zamani wa timu ya Dragon Mahuzo. Ameanzisha mpira nyuma hapa, nipe nikupe, ni kama Alliance wamejaa kwenye mfumo. Seba na Mali amechopa mpira mzuri hapa kumtafuta bila shaka Ferdinand, anapambana hapa vita ya Evariste. Amevishwa mtu wa kazo hapo, lakini Evariste amepewa faida. Mpira ni wa kuelekezwa lango la Mana. Evariste amearusha mpira mzuri kuanzisha tena kwake The Wing. The Wing kwake Evariste. Evariste amedoze pesa kwa nambari 17. Wow! Amecheza kizungu sana Ballon d'Or, lakini ameonekana jao ni kwamba ilikuwa ni double force inaitwa hivyo. Nambari 13 Dume amebetiza picha na kukataa. Mpira ni wa kurushwa kuelekeza lango la Alliance de Force, na bila shaka anayekwenda kurusha mpira ni nambari 12 Seba. Usio Seba yule ambaye tunakwenda kumshuhudia kwenye movie zile za zamani, Seba. Eti Seba kaelekea Arusha. Sheba amecheza mpira Zakaria Zimp Luchero ametendewa mazambi na libaba la mtu, kipisi cha mtu hiki, mtu mkubwa, lakini aibu utaona wewe, anasema hivyo. Nimwonee nani aibu kwenye mpira? Niachie mwamuzi, kuna nini? Unanipa kadi ya manjano, kadi ya manjano nifanye nayo nini mimi? Ni kadi ya njano ya pili ya mchezo, lakini ni kadi ya njano ya pili, faida kwa timu Alliance. Amejirusha mpira mzuri hapa kumtafuta Cesare. Cesare amecheza kichwa kidogo, lakini ulinzi wa Mana Kali ni kama kufungua, imekuwa ni ngumu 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 mno. Dona ametuweka tena mpira pembeni, mpira kwake nambari 13, tuone anaweka wapi. Amechopa mpira moja mkubwa, akasema ya kwamba kinitoke pale. Hey, pale aya pili, namba 13 katikati ya uwanja, anaangalia mbele na nyuma, amuoni mtu, na aliamua kuweka mpira kwake Evariste. Evariste na Seba, Seba wa kwanza kwenye mali, lakini Dona amepita na kuweka mali wapi?
Amekataliwa tena na mzee wa mtu Etulei kwake nambari 17, ni kama amekubali hivi kuja kwenye mfumo, lakini amekataa na kubabatiza, amefagia. Oh. Ni kama Alliance wana kitu ambacho anakwenda kusema kwamba dakika moja imekamilika na mchezaji anatakiwa kurudi uwanjani. Sheria ambazo tunatumika nazo hapa ni zile zile sheria ambazo zinatumika kwenye kombe la dunia, ambapo mchezaji akiumia uwanjani au akipoteza dakika ni kwamba Fantastic hatari katika lango la Manakali, lakini tayari wamekwisha kuondoa mpira wenye hatari wenyewe. Kwenye umiliki wa bola amechopu mpira mkubwa hapa kumtafuta Dani. Dani, vita ya Dani na Zakaria. Dani na Zakaria, lakini Zaka akawa wa kwanza kuchukua mali na kuanzisha mpira mzuri kwake Mikalos. Nahodha wa timu ya Alliance ameweka mali kwake Evariste Msimbwa, nyota wa zamani wa timu ya Etoile ya pale zoni ya kwanza. Amecheza mpira mzuri hapa mkubwa kumtafuta Cesare, lakini amekuwa kwanza. Dona ameweka mpira kwake Mikalos. Mikalos anakwenda mdogo mdogo. Mikalos na Super Don ameweka kwake Luchero, amebabatiza mtu lakini mtupo chini hapa. Mikalos.
Mwamuzi anasema kwamba kama ulaya mikono ikiwa chini. Weka pasi tena kumtafuta Ferdinand control. Cesar katika nafasi. Anatanguliza kwake kuta baada ya touch ya kwanza amecheza Zakaria. Cheza mpira anabatiza.
Anamaliza mahali Daniel inakuwa ni ya kurushwa.
Chama Contos.
Cheza kule vizuri.
Anakwenda Godwin Seba.
Seba anatamba na mali. Piga kwanza chenga wa pili.
Sema tena anatafuta mvuto.
Toa pesa ya Daniel. Daniel ameshaweka tuta. Ni ya muda mrefu sana brother.
Anajenga kuweka
Jawi.
Joe ndani ya bomba. Cheza mpira ule Cesar, Super Maestro.
Bado Donald.
Weka pasi tena kumtafuta Cesar.
Cesar mwanga
Ferdinand Mwamoyo Mwamuzi anatoa ishara kwamba mkono upo nyuma.
Wanalalamika kuwa ni penalty, lakini bado yupo, anamwambia ificha mkono wake brother.
Haina touch kule. Mikono ndani kule.
Sidhani kama inaweza kuwa nafasi ya
Nagusa mpira ndani ya kambi.
cheza vizuri.
Anacheza Zakaria. Buchero anamsukuma Zakaria katika eneo ambalo ni mpira wake.
Tuliza ball. Michelo. Michelo anaona vizuri mali. Mikalos.
Nicholas anausafirisha mpira mrefu kumtafuta Mohamed Hussein anacheza Fida.
Mikalos anapandisha ndefu sana kule. Mtata rasa mali imefika. Zube Donald.
Donald anakataa Seba.
Cheza mali Seba. Kataa mali. Cheza vizuri. Dawin.
Anakurusha tena Black Stars Alliance. Kamanda 1-2. Doing
Mali vizuri.
anakataa Ferdinand Cesar. Buchero na Mohamed Hussein Zimbwe anajaza cross ndani kule, anakataa
Donald.
Zimbwe Mohamed
Sebo Donald.
Maestro anatafuta njia.
Haja
Samson Mali kwa Mohamed Hussein katika eneo Joseph V ndani kule anakatana kwa kichwa.
Simba anataka sahihi.
Mohamed tena anaurejesha Cesar kwa kichwa.
Malizia vizuri hatari kwenye posti. Cheza ndivyo sivyo.
Zakaria anababatiza
Mali inakataa kwa salama brother.
nje.
Zakaria
Cesar
tayari mali mali
kibendera kimepeperusha kwa kelele moja kwa kelele moja kwa mpira, lakini anatoka nje mpira ule. Anaenda kurusha sasa katika eneo la Black Stars Alliance Defense.
brother, nini hii?
James
Nzuri amepata.
Dakika 10 Chama Club inayocheza kumtafuta Cesar Ramadhan katikati mwa uwanja wanatawala Black Stars. Anajaribu kumshika lakini Tanzania wanatokea chini. Mabadiliko yakiweza kufanyika anakwenda nje mchezaji Etezo anaitwa kwenye bench na anatambulisha mchezaji Daniel pia anaitwa kwenye bench, anatambulishwa mchezoni mchezaji Dunia
Wanaingia Super Duni.
Super Duni Sema na yuko nje kumtafuta Roho na anakwenda nje, anakurusha kwa faida ya Black Stars FC Marekani kule Super Duni mpira wa kwanza anapoteza.
Cheza ndivyo sivyo.
Cesar anauliza wapi Murebe Karungu. Cesar tena weka pasi kumtafuta Nicholas lakini mpira mrefu
Kule kwenye zaidi
Estash Ganza Ashe Ramadhan mpira mrefu juu Dunda Ramadhan anashikwa na nafasi ya pasi ya ni hii hapa. Dakika 2 Super Yesu Chama Club inayocheza kumtafuta Cesar Ramadhan katikati mwa uwanja wanatawala Black Stars. Anajaribu kumshika lakini Tanzania wanatokea chini. Mabadiliko yakiweza kufanyika anakwenda nje mchezaji Etezo anaitwa kwenye bench na anatambulisha mchezoni mchezaji Alex Daniel pia anaitwa kwenye bench, anatambulishwa mchezoni mchezaji Dunia
Wanaingia Super Duni.
Super Duni Sema na yuko nje kumtafuta Roho na anakwenda nje, anakurusha kwa faida ya Black Stars FC Marekani kule Super Duni mpira wa kwanza anapoteza.
Cheza ndivyo sivyo.
Cesar anauliza wapi Murebe Karungu. Cesar tena weka pasi kumtafuta Nicholas lakini mpira mrefu Estash Ganza Ashe Ramadhan mpira mrefu juu Dunda Ramadhan anashikwa na
Asante sana, dakika 10 za kushuhudia dakika 90 za mchezo na Mana Kali ni kama hawakuamini kwa kile ambacho kilikwenda kutokea katika kipindi cha pili. Hapa na pale zinazidi kusikika kutoka kila eneo. Hapa anaitwa Delege kwenye ngo yake anaandikwa Falsafa kabisa, Falsafa kabisa. Mpira upo tati mpaka sasa hivi tunasubiria mwamuzi kipenga cha moto kuja kukipiga, na sasa hivi ni kwamba zinasubiriwa ni dakika 10 za kushuhudia zile dakika 90 ambapo tunatamani kushuhudia bonge la mechi ambapo ndani yake ina ushindani. Nahodha ambapo ni mfungaji wa bao kwa upande wa Mana Kali Gedon amekwisha kwenda nje na kuacha kitambala kwake Seba, na alipotoka tu nahodha ni kwamba mambo amekwenda ndivyo sivyo. Pasi ambayo ilikuwa ina madhara, mpira umekwisha kuanzishwa, bao ni 1-1 pande zote mbili. Seba na Mali. Seba ameweka pasi ndogo chini kwa chini hapa kumtafuta nani? Mafri, lakini ametendewa madhambi. Tafsiri ya mwamuzi Zimbwi, umetenda madhambi. Kwamba pengine kuna jina ambalo tumetaja mara mbili. Mchezaji wa Mana Kali anaitwa Ndume, amevalia uzi namba 2. Mchezaji nambari 17 kutoka Alliance naye anaitwa Ndume. Chelo amecheza Seba wa kwanza, mpira ni wa kichwa pembeni ya uwanja hapa, hatari katika lango la Alliance de Force, lakini mpira ni wa kurushwa kuelekezwa lango la Mana, faida kwa timu ya Alliance de Force. Ballon d'Or ameanzisha mpira tena kwake Mochelo. Chelo ametendewa madhambi, tafsiri ya mwamuzi Bridge, umetenda madhambi, inatakiwa kusema kwamba mpira ni fair play. Kwa hiki kinachoonekana hapa ni kwamba cha huku akiendi huku, hili ni shughuli la wanaume. Jewingi amecheza mpira mkubwa wa 50 kwa 50 tena kwake Ndume, kama jinsi nilivyokuambia, amefika tena kwake fundi wa kandanda Luchelo, amepasi pasi nzuri sana kumtafuta Ndume. Ndume amecross mpira chini kwa chini hapa kulisaka lango, lakini imefika tena kwake Mikalos, ameandaa Mikalos ameweka mpira nje. Mikalos jaribio lake limekwenda ndivyo sivyo.
Halo.
Bila shaka mwalimu amemwinua namba 77
1-1. Cesare.
Ali huyu anaitwa controller, anataka kwenda kuchukua nafasi, bila shaka atachukua nafasi ya nani? Ambapo kwa sasa hivi wanakuambia kwamba kutangulia sio kufika, maana Kali walitangulia lakini wakarudishwa mzani tena kwa kati. Alama ni 1-1. Nani ataibuka kuwa na alama tatu? Mpira mzuri tena kwake Jewing. Jewing na Mali. Jewing anatumia Mali na nafasi nzuri tena kwake Zimbwe. Zimbwe anagongeana pasi wanapeleka sasa miali yao ya moto. Wamechopa mpira mzuri hapa kutafuta Mikalos, lakini imekataliwa kwa kichwa. Cesar Dogo Messi ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Zimbwe, lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Maridadi. Bridge amepiga mpira mzuri sana hapa kizungu na kuweka pasi kwa nambari 13 Fernandez anaweka shuti, lakini jaribio lake limekuwa ni shuti mtoto, inasema hivyo. Na moja kati ya wakocha ambao hana papara ni pamoja na kocha huyu ambaye ni kocha wa Mana Kali Kirozi, ni kocha ambaye hana papara kabisa, lakini hesabu imefanyika kwa mchezaji ameacha nafasi bila shaka. Rodrigo amekwenda nje na Ali ametambulishwa katika kipindi cha pili, imejibiwa kwa kichwa, lakini bado mali wako nayo Mana Kali. Wamechopa mpira mzuri pembeni, tafuta nani ametendewa madhambi. Evariste anaitwa na kuonekana tena katika kitabu cha mwamuzi, bila shaka ni kadi ya manjano kwa mchezaji Evariste ametenda madhambi kwa mchezaji Seba. Ndume na Seba, kizazi hichi na kizazi cha zamani. Ameweka tena mali kwake maridadi, moto kosa kutoka kwake Dogo Messi, wamechachafya mpira lakini amesimama vyema sana golikipa wa Mana na kuweka lango lake tena kwa salama kabisa. Wameanzisha mpira mzuri, Zakaria amegonga pasi nzuri kwake Evariste katikati ya uwanja. Evariste anaweka mali wapi? Tushuhudie. Wa kwanza ni Evariste, wa pili Zakaria, wa tatu tena Evariste, wa nne ni nani? Ameweka mpira ya 50 kwa 50. Wa kwanza ni namba 2 kutoka Mana na watatu ni Mana tena. Gedon amecheza ndivyo sivyo, lakini amebabatiza. Ni kwamba wameongezewa mlima hapa katikati, hawatobowe na wachunguliwe mbele wala nyuma. Jewing ameanzisha tena mpira mzuri hapa pembeni. Ni kama mbinu zimewaishia walimu au makocha wa timu zote mbili, wameacha uwezo wa wachezaji dhidi ya mchezaji. Wamepasi nzuri sana lakini imekataliwa. Zimbwi Dogo Messi amebabatiza mtu, lakini aliambiwa kwamba nilichukua mpira, no foul. Ametendewa mtu mazambi Evariste akiwa chini, Unatakiwa zile dakika 90 za mchezo, ni kwamba dakika 5 tayari zimekwisha kukata. Tunasubiria ndani ya dakika hizi 5 nani atakayeibuka kuwa mshindi siku ya leo kati ya Manakali na Alliance de Force. Mpira mzuri pembeni kwake Onana. Onana wa kwanza ni The Wing, The Wing wa pili ni Luchero katikati ya uwanja. Luchero anacheza na nani? Anazidi kupeleka moto na kuweka mpira, vita ya Seba na Ndume nahodha wa Mana katika kipindi cha pili, lakini Seba alimwambia kwamba kuteleza sio kuanguka na kuanguka sio kupoteza mali. Sisi michezo kama na hii wa Seba tumecheza sana.
Rusha haraka haraka mahali ile.
Wameanzisha mpira, Ferdinand amechopa mpira kumtafuta nambari 19 Kiza, lakini Zakaria amefika kwa kiwango vema sana na kuondoa mpira ambao ulikuwa na uhatari. Mpira ni wa kurushwa kuelekezwa lango la Manakali, faida kwa timu ya Alliance de Force.
Inakuwa ni maombi ya kurusha faida kwa timu ya
Ni kwamba miaka imepita kabisa, miaka ya kutosha, watu walikuwa hawajawahi kukutanana kabisa toka mwaka 2023 ndipo dimba hili tungeshuhudia dimba kali maana hili, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Lakini siku ya leo nahisi unapata burudani ambapo ni burudani haina mfano kwa upande wa wale wanasoka. Ni imeanzishwa tena kwake Zimbwe, amerusha mpira mbio mbio kumtafuta Dogo Messi. Kuanguka sio kuteleza na kuteleza sio kupoteza mpira. Wamepoka mpira namba 2 mgongoni kutoka Mana, bila shaka jina lake tutakuja tukutambulishe nayo up time. Ni Ndume kwa siku nyingine. Ferdinand na mpira, Ferdinand pamoja na Zakaria, uso kwa uso na Zakaria. Zakaria ametamani kupigwa tobo lakini amekataa. Zakado amechachafya na kucheza mazambi. Tafsiri ya mwamuzi kwamba Zakaria ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi katika kipindi hichi cha pili kwa kumtendea mchezaji Ferdinand, ametendewa mazambi na kadi ya manjano imeonyeshwa kwake Zakaria, faida kwa timu ya Manakali. Manakali mara nyingi sana ndo anapewa faida kwenye michezo kama na hii, kuonyesha kwamba wana kila sababu ya kupewa hichi ambacho walikwenda kukipewa hapa. Manakali ni timu ambayo wanatakiwa kuheshimu kwa sasa hivi, maana wananuka kiwango. Msimu uliopita wamechukua taji bila kuguswa na timu yoyote ile. Kijana anatamani kufanya janja janja na akamwambia kwamba ametendewa madhambi ni hapa,
Kana tena kiwatuliza wachezaji. Anambia brother, tulieni. Sheria 17 zipo kichwani.
Ni 9 imesalia.
na kuna kauli ambazo zinaendelea kusema kwamba kwenye mchezo wa siku ya leo ni kwamba tulishuhudia Nabii akija kufungua mchezo dimba hili kwa dua, lakini zamani watu wengi walidai kusema kwamba mpira ni dhambi, lakini tunamshuhudia Nabii wa kambi Ilangi akiwa hapo kabisa kwenye wageni ambao tulikwenda kualika siku ya leo Mkimbizi Cup. Lakini ngoja kwanza nirudishe mawazo yako kwenye mpira hapa. Mpira ni faida ya timu ya Manakali. Free kick nzuri na alipewa nafasi ya kucheza, ni mchezaji ambaye alitoka katika kipindi cha pili, amecheza mpira mzuri lakini amejibiwa tena kwa kichwa. Mpira ni wa kushambulia. Dakika 90 zimekamilika za mchezo. Manakali bao 1, Alliance bao 1. Ulikuwa na mimi Braziliano kwa Tomero Sido. Tukutane katika kipindi cha pili, lakini mfungaji wa bao bila kusahau ni Jedone kutoka Manakali, na mfungaji wa bao la kusawazisha ni mchezaji ambapo ni nambari 7 kutoka Alliance de Force. Tukutane katika vipindi vingine, sina la ziada.